Hello.
Mr. Manara, habari yako?
تكلم لغة العربية.
Nataka tufahamu kuhusiana na swala la Mheshimiwa Engineer Hersi. Naona hapatikani, nataka tujue masuala
هرسي من؟ هرسي من؟ هرسي ليس موجود هنا. ها؟ تعرف لغة العربية؟ هرسي لندن، لندن، قل في عادل لندن، سنترال لندن.
masuala nataka tufahamu masuala ya Yanga yanaendelea na
يانغا ولا الحابد في يانغا، يانغا علي كاموي وبريفاديزو ليس يانغا هي. أنا حق منارة. يانغا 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 من؟ ليس يانغا هي. هرسي لندن، هرسي لندن.
Bwana, hii imekuwa kali zaidi Mswahilina.
Kubwa kuliko hiyo.
Ehe, maana Manara amewaka.
Amewaka kweli kweli na hataki kusikia Kiswahili wala kujua Kiswahili.
Bodi inampigia simu Manara, alafu Manara anakataa, yani anakataa kata kata.
Bodi ya nani? Kata kata. Mi sijui mimi.
Hii imekaaje kimichezo Manara?
Huyu bwana mimi kwa kweli nasema kama ni utani wa jadi, lakini pia vile vile ukitizama na mambo ambayo yanaendelea kwa mashabiki wa Yanga ambao wanasema kwamba wao hawataki kucheza hiyo dabi, kama vipi washushwe daraja.
Bwana, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia bwana, tunakujuza hii hapa. Kama mnavyofahamu, Yanga walikaa kikao, wameazimia kwa pamoja, wanachama wamesema, wazee wa Yanga wamesema kwamba wako radhi washuke daraja, wako radhi washuke daraja, lakini sio kurudia dabi.
Wazee wa Yanga wana jeuri hiyo.
Sasa leo bwana Manara amepigiwa simu na bodi. Hapo kwenye simu ukiangalia vizuri, ukizoom, simu ya nani ilikuwa inaita hapo, amesevu bodi ya nani?
Nasema bodi ya nani?
Bodi ya nani?
Jamani, sisi tunajua Tanzania hii kuna bodi kama mbili hivi.
Tuna bodi ngapi?
Ziko bodi nyingi, ziko nyingi.
Bodi ziko nyingi bwana we. Kuna bodi ya mikopo, kuna bodi ya ligi, kuna bodi ya filamu.
Kuna bodi ya mikopo, kuna bodi ya ligi, bodi ya filamu, lakini kuna bodi ziko nyingi. Sasa hii bodi gani jamani walimwengu?
Hii ni bodi gani? Lakini kikubwa kabisa alichokuwa anajaribu kuzungumzia Manara, inaonekana bodi ilikuwa inajaribu inamtafuta Hersi, rais wa Yanga bwana. Bodi ilikuwa inamtafuta rais wa Yanga na Manara amepigiwa simu. Sasa Manara japokuwa ameongea kinani hapa bwana.
Hebu tusome kidogo kile alichokiandika hapa, anasemaje?
Tusome kwanza alichokiandika ndio.
Anasema hesi laisa maujud, sitaki kusumbuliwa na simu zenu kutwa kucha, mnanichosha watu wa bodi na TFF. Kwa hiyo maana yake bwana kuna bodi
TFF. Hii TFF alivyoiandika sio ile ambayo tunaifahamu sisi.
anasema TFF.
Hiyo ni TFF.
Afu huku katikati kaeka vimeoji vya kucheka kidogo pale. Alafu kasemaje? Sharti langu mkinipigia muongee Kiarabu na muimbe kaswida ya Ramadhani yetu.
Ramadhani mwezi wetu.
Ndio mtampata Hersi Kamil 88, muongee naye. Lakini pale katika kile Kiarabu kwa sababu vya kubabia babia ninavyo, akasemaje?
Huyu bwana na tambo.
Msemaji sio mie, msemaji Ale Kamwe.
Msemaji ni Alikamwe. Ai. Na Hersi mnamtafuta yuko hapa. Hersi yuko Ulaya huko saizi.
Hersi yuko Ulaya bwana.
Aha. Na mkitaka kunipigia mimi msinisumbue sumbue hapa, mmeongea na Manara bwana.
Msemaji wenu yupo, msemaji wa Yanga yupo.
Kawaka kweli kweli. Kawaka Manara kweli kweli.
Na
Lakini kubwa zaidi tukijaribu kulirudi sasa katika michezo hii ya Yanga kugomea mashabiki kutoka, maana hii ni kauli ya mashabiki na mashabiki ndio ambao wanabeba timu. Mashabiki kusema wako radhi kushuka daraja, lakini sio kurudia badi.
Tena si mashabiki tu, sio mashabiki tu wa kawaida, bali mashabiki alafu wazee wa Yanga.
Wakongwe, wazawa, wazee wa Yanga wenyewe kindakindaki.
Wazee wa Yanga wanasema sisi kama wazawa, kama tuloizaa Yanga. Lakini bwana, katika kuzaa hapa kuna mtu mmoja bwana, mjomba Mobeto bwana, nilipiga naye story mbili tatu, jamani, mtaipata kwenye mtaipata.
Hiyo wataangalia hiyo. Tulishaipandisha hiyo.
Tushapandisha hiyo. Anasema kwamba zamani pale mzee Yanga ndio alimzaa Simba.
Turudi katika hili hapa, hili ambalo limekaa mguu nje mguu ndani.
Turudi.
Ikitokea TFF na bodi wakaamua kwa pamoja kwamba hii dabi inarudiwa, dabi inachezwa, maana hatuwezi kusema inarudiwa, dabi inachezwa na tarehe ikapangwa, Yanga wakagoma kuleta timu A, watashushwa daraja.
Sasa mimi nasemaje?
B, ushindi atapewa Simba.
Mimi ushindi atapewa Simba, lakini sasa katika hili bwana tunamtafuta mtu mmoja hapa kutoka Matola, Pacha Matola, ili atueleze zaidi hasa kwamba hili litakuwaje jamani.
Atuelezee zaidi hiki kinagaubaga. Lakini pia nadhani na Kichuya naye tutakuwa naye kwenye line hapa ili aweze kutusaidia hili jambo.
Tutakuwa naye kwenye line. Jamani, tunaenda hewani.